Coordinators wenzangu, hamjamboni?
Hatujambo.
Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Moses Sikolia, nikiwa coordinator wa UDA Lugari constituency na pia coordinator wa macoordinators wote wa Kakamega County. Jambo la kwanza ningependa kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Benjamin Washiali kwa kuitisha kikao hiki. Ni mkutano wa kwanza tangu tumalize kura. Kwa hivyo tunampongeza kabisa. Jambo la pili ambalo ningependa kusema ni kwamba baada ya kukutana kuna yale ambayo tumepitisha, na jambo kubwa ni kwamba tumempa yeye mandate ya kuweza kuongoza harakati ya kufanya mfumo ambao ama shughuli ambayo inaweza husisha wanachama wote, kuanza na wale ambao ni pioneers kama sisi pamoja na wale wengine wote ambao wamejiunga katika chama cha UDA. Tunamuunga mkono na yeye wacha afanye huo mchakato wa kuleta hao wengine wote ili tuwe na uchaguzi ambao unashirikisha kila mtu bila ubaguzi. Na jambo la tatu na la mwisho ni kwamba ombi letu kwa tume ambayo inasimamia uchaguzi wa chama, wacha tuwe na uchaguzi ambao uko huru na haki. Bila hivyo tutakuwa tunaua chama, na itakuwa ni uchungu sana kwetu kama waanzilishi wa chama kuona chama kinakufa kwa sababu ya hali ambayo sio mzuri, hali ambayo ama vitendo ambavyo ni vya kibinadamu. Kwa hivyo wahakikishe kwamba, na tunaamini wako na huo uwezo wa kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanyika kwa njia ambayo ni huru na haki. Wakifanya hivyo, sisi tuko nyuma yao na tuna imani na hawa kikamilifu. Ni hayo tu, asanteni.
Members of the media na wana UDA, hamjambo.
Hatujambo.
UDA UDA Basi, mimi naitwa Benjamin Jomo Washiali na mimi ni mwanaharakati wa UDA kutoka Kakamega County, na leo tumekuwa na mkutano wa kufana.
Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.
Wale wanaona wakiwa mbele yenu ni coordinators wa sub county na coordinators wa wards zote kutoka Likuyani mpaka Khwisero, na hawa ndio wamejumuika hapa kuongea maneno ya UDA. Ajenda ya kwanza ilikuwa kukaribisha Mheshimiwa William Samoei Ruto, rais wa Kenya, mwana UDA halisi, kuja eneo letu la Western. Mmemkaribisha?
Tumemkaribisha.
Na pia tulikuwa tunapanga vile tunaweza kuenda kule Bungoma tujumuike na yeye kwa hii sherehe ya madaraka, kwa sababu madaraka ndiyo inatuwezesha kuchagua ule kiongozi sisi tunataka, na tuko na furaha kama wana UDA kwamba ule alikuwa candidate wetu kwa kura za 2022, Daktari William Samoei Ruto ameshinda kama rais, na lazima tuende tumkaribishe huko Bungoma. Na jambo la pili, pia tunajua tuko na uchaguzi wa chama mwezi wa 8. Hii chama kichakuwa na uchaguzi wowote. Hata wale officials wenye wanajiita fulani na fulani ni official ya kuwekelewa tu, vile mtu anaenda kwa kanisa wanapatiliwa, anapewa jina, lakini mamlaka ya kutoka mwananchi vile demokrasia inahitaji hakuna. Hata sisi wana Kakamega hatujapiga kura, ama mmepiga kura kwa chama?
Hatujapiga kura.
Kwa hivyo wale wanajiita majina wajue wanajiita majina kwa chama ile ya kupandikwa. Na sisi sasa mwezi wa 8 ndio tunaenda kufanya uchaguzi hapa. Sisi tumekaribisha wale vyama zetu zote zile zijiunga na sisi tukaform Kenya Kwanza. Wale viongozi walikuwa kwa ANC, wale viongozi walikuwa kwa Ford Kenya wakuje, lakini wajue pia wana UDA original walikuweko kabla hawajafika.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tunataka tukae nao pamoja, kwa sababu kidogo tunaona kiburi kwa mbali. Ama muone hiyo kiburi?
Tumeona.
Kidogo tunaona kiburi, na hiyo kiburi hata imeanza kuonekana nationally, na tulitaka watu wa huko juu waanze kuona kiburi ndio sisi tuweze kusema jambo. Sisi tangu kura ziishe hatujakuwa na mkutano wa aina hii, na hata tunasikia elections ama recruitment ya vyama imekuweko hapa Kakamega, hatujakuwa na recruitment yoyote. Chama ilikuwa imelala, na leo tumeamua kufufua chama ili iweze kushikilia nafasi yake ile ilikuwa imeshikilia tangu hapo awali. Ama wana UDA?
Ni ukweli.
Iko namna hiyo?
Yeah.
Kwa hivyo sisi tunajitayarisha kwa kura ya mwezi wa 8, na tunataka wale watu wenye wako na roho ya kuwania kiti chochote kutoka kwa chairman kwenda chini, watu wajitokeze, tuanze kuwakagua polepole. Tuanze kuwakagua polepole. Kuna wengine wanataka kuwa chairman na hata MCA walishindwa. Sasa tunashindwa, mtu hakuweza kuwa chairman hakuweza kuchaguliwa kama MCA ya ward, anaweza kutaka namna gani kuwa chairman ya county? Hiyo watu wawe wajipime hata kabla hawajaitangaza. Mtu ajitangaze kulingana na uzito yake. Na sio ati mtu amemtuma atakuja awanie kiti ya uchairman kwa sababu yeye mtu fulani amesema. Hapana, sisi wana Kakamega tutamwambia hapana, na tutasema tawe, si namna hiyo? So sisi tunataka kura ya mwezi wa 8 viongozi wajitokeze. Na tunataka kuomba ndugu yetu ile iko kwa headquarters. Tunasikia kwamba majina ya wale watakuwa kuania viti kutoka kwa polling stations tayari imeshawekwa na imepangwa na hiyo list imejaa. Tunataka tumuombe afungue hiyo list. Kuna watu wengine wanataka kujisajili kuwa viongozi wa hii chama cha wanachokipenda cha UDA. Kuna msichana amewekwa huko anaitwa sijui Helen ama amewekwa anaitwa Lilian. Ati yeye ndiye ana monitor maneno ya wale viongozi wanalipa. Hata tukilipa pesa ngapi huwezi kujisajili kama official. Tunataka tuwaambie wanachama, haswa patron wetu the President of the Republic of Kenya, kwamba akitaka support kutoka kwa grassroots afungue hiyo kompyuta, watu wote wawe na uhuru wa kujisajili kama officials wa chama hii kutoka mashinani.
Kabisa.
Ndipo tutaweza kupata viongozi wale wamechaguliwa na raia, na hiyo itaimarisha chama chetu cha UDA ili ikija pale mbele tuweze kuwa na nguvu ile itaweza kurahisisha kazi yetu ya 2027 iwe rahisi kuliko vile ilikuwa. Mimi nataka nichukue nafasi hii kushukuru hawa ndugu zetu, na mimi kwa sababu mimi ni mpendwa na kipenzi ya UDA, nime sponsor safari ya hawa delegates kwenda Bungoma waweze kuwa pamoja na wale watasherekea maneno ya madaraka. Kesho siku ile nchi yetu itakuwa ina observe siku ya Madaraka Day ya tarehe 1, na sisi tunashukuru sana kwamba imeletwa hapa kwetu Bungoma. Nataka nipatie nafasi wenzangu wazungumze machache alafu tuache. Kwa sasa tumepeana buffer ya 30 days. 30 days kuanzia leo tarehe 31 kufika tarehe 30 June, tutakuwa tunaangalia nani yuko wapi na amekaa namna gani na yuko na nguvu gani. Sitaki niwe nijipendekeze kabla hatujafanya uhamasisho wa kaunti yote, kwa sababu kunaweza kuwa na wengine wenye wako na nguvu kuliko, ama kuna wengine wenye wako na advantage kuliko mimi. Kwa hivyo nataka nipeane na demokrasia. Mimi ni mwana demokrasia, wewe ndio hujui. Mimi ni mwana demokrasia halisi. Nataka kupeana nafasi ya kila mtu ajipange vile vile inatakana, ili tupate the best we have in Kakamega awe chairman wa chama hii ya UDA.
Na kuhusu mfumo wa kupiga kura, labda tumeweza kuona kama kule Busia.
Teknolojia is the way forward. Every country right now, including South Africa, wanatumia teknolojia. So hatuwezi kusema teknolojia mbaya, lakini watu wenye wako mbele wasitumie hiyo teknolojia kwa njia ya kunyanyasa watu wengine. Kwa hivyo tutakataa teknolojia kulingana na wale watu wako mbele wanasema, lakini wakiwachilia tuwe tuonekane uhuru, watu wawe uhuru, sisi tunapendekeza kwamba teknolojia would be the best way forward.
Odinga, Coordinator Kisa West Ward, Khwisero Sub-County.
Mimi nasema ni asanti kwa Benjamin Washiali. Hata Mheshimiwa Rais, unapotuona ili jezi ambayo tumevaa ndio ile jezi ambayo ulianza kuvaa, lakini tulisaulika. Leo tena tunaonekana tena kwa mtandao, kumaanisha wale founders wako bado wako, lakini walikuwa wamesauliwa. Asante sana kwa Mheshimiwa Benjamin Washiali. Na tena ombi lingine ni kuwa sisi kama wana coordinators, both sub county and ward coordinators, tuko na constitution ile ya chama ya UDA, na inasema slogan yetu huwa ni bottom up. Hakuna haja mtu ambaye amekuja juzi juzi ambaye hakupitia yale makali na machungu tumepitia, tuwape kipaumbele ili atuongoze. Mheshimiwa Washiali tumekuwa naye. Mheshimiwa Rais, umejua yale yote umepitia na Mheshimiwa Washiali hapa the whole of Western Region. So ndio maana tumeamua tumchukue sisi kama wale kutoka kwa polling center, tumuinue from bottom to up, just that the way our slogan states. So sisi tuko nyuma yake Mheshimiwa Benjamin Washiali. Sisi unavyotuona hapa Mheshimiwa, tunataka kuhakikishia sisi ward coordinators, mimi nikiwa mmoja wao, sisi ndio wale tulianzisha chama, tuliandikisha watu kwa chama kwa udi na vumba. Na saa hii sisi ndio tunajua wale watu wenye wako kwa chama na truly members. Sisi tutakupatia kura, tutakupatia watu, tuko nyuma yako. Sisi tuko na badge na hatujasaulika, bado tuko kwa structure, sisi ni coordinators. Tuko nyuma yako Mheshimiwa. Kesho tutakuwa kwa uwanja vile umetuahidi, tutakuwa mbele ya rais ili bado aone Kakamega iko na bado ofisi ya Kakamega bado intact, iko intact, coordinators na ile original uniform ya founders, tutakuwa pale Bungoma tujulikane tuko. Ni hayo tu, asanteni.
Kasamani kutoka Matungu Sub County, coordinator wa sub county hiyo. Niko na mambo matatu. Jambo langu la kwanza ni kwamba tunataka UDA itoe wabunge zaidi ya 10 kama election ya 2027, na hiyo itawezekana tu iwapo tutashikana kutoka mashinani mpaka juu kwa kaunti yetu ya Kakamega. Na tumekaa mkutano wa siku ya leo na coordinators wote, tukasema, tukapatia Mheshimiwa Jemo Washiali Benjamin aende aunganishe viongozi wote ambao wamesimama kwa kuwania viti tofauti tofauti katika kura hii ambayo inakuja mwezi wa 8, ili tuwe pamoja, tuimarishe chama kisonge mbele. La pili pia kwa rai wale wenzetu ambao wanatoka ANC, Ford Kenya na vyama vingine, hata ODM ambao wana willing kujoin UDA, wajoin na tufanyie pamoja ili chama kiwe na nguvu katika Kakamega na Western kwa jumla. La mwisho ambalo ningeweza kuomba, najua watu wengi huwa wanakula na wanasahau ile sahani wametumia. Sisi ndio wale watu tulianza kuregister watu wa UDA kutoka chini, na ninakumbuka UDA ilianzia Msambweni, Matungu na Kabuchai by elections, tukiwa na Mheshimiwa Washiali, Khalwale na wengine tukipanga hayo mambo na Mheshimiwa Sande Oyolo, tukaunga, tukaregister members na tukaunganisha chama kikashika. After election viongozi wetu wengine walituacha, lakini tunamshukuru Mungu ya kwamba Benjamin ametushika mkono na amesimama pamoja nasi. Tunataka tushike Benjamin Washiali mkono na viongozi wengine wote, tukuje hapa katika eneo hili la Kakamega, tufufue chama, tusonge mbele na tuhakikishe kwamba tunavuna matunda 2027 ili rais apate kura zaidi ya zile alipata mwaka uliopita. Nashukuru, asanteni sana.
Wewe maswali unataka kutoa wapi? Hata maswali hakuna. Sisi turudi.
Si amekuja kujijulisha kwa makuhani. Kwa hivyo akirudi kwa Yesu atamwambia amepona, hajapona. Mheshimiwa.
Hii ni because wale viongozi wamekuja wako juu hawatusaidii. Unapata mheshimiwa amekuja baadaye anachukua mtu alikuwa organize kuja kwa ground ni kuyani sema ni organize mkutano. Mimi ni jirani yake, takuja mkutano na pia atashangaa. So tembea. Mambo ya kufanya hiyo consensus ya ni mheshimiwa Dibeta ataletea watu kutoka kwa damu.
Kakamega. Omba hata nafasi 10 peke yake. Ndio sasa watu wakujue Kakamega. Lakini mheshimiwa. The behind. Mbona unatetemeka bwana? Ya mwisho.
Khulomaloma makhuwa manyishi khumanyishe khwitse hano. Kakhwitsi hano shikhumanyire. Shichira mukhongo makhulwile bana befu. Shene shikhubirikho. Number 2, khwipanga nikhubola vice chairman yaba.
Kwanza nataka nimshukuru Mheshimiwa Kwa kutuweka pamoja. Jambo ambalo limefanya mimi nikaamuka na kuwa na wasiwasi sana ni kwamba nishika ukuwe chairman wetu, because wewe unatuambia we shall be having meetings. Tukikuacha mwanzo umesema mambo ya State House.
Mchambo wana UDA. Mheshimiwa, sitaki kurudia but nitarudia kidogo. Asitupatie huyo, nitamtaja jina lakini asitupatie huyo, mwenyewe anajua. Mwisho nataka kusema hivi.
Kuna jambo ambalo ni lazima nilipitishe mheshimiwa aweze kulifahamu. Kwanza nishukuru mheshimiwa. Yesu aliponya wanakoma 10.
Lakini huyo wa kwanza yuko sawasawa ama yuko
Ni mzuri. Akajijulisha kwa kuhani wake na akarudisha ripoti kwa Yesu, akamwambia, nimeambia kuhani wangu yale yametendeka. Na Yesu akamwambia, Washiali ni mwana UDA, kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Na akaongea maneno ambayo
Kazi ni kazi. Thank you.